8 ya mchana nilikuwa naingia Muli Mall mahali huwa nafanya kazi zangu. So the DCI officers walikuja wakanishika, wakaniambia ni cooperate, wakaniweka pingu, wakaniambia twende hapo Kitui Police Station. So kufika pale Kitui Police Station, thinking that the case was to be ni hapo, wakaandikisha statement na wakaniambia case ni ya Nairobi headquarter. So we had to travel from Kitui to headquarter where tulifika kwa headquarter hapa Kiambu Road around 7 usiku. So nikaandika statement na wakanisomea statement zenye zimeallege na zinasema na mharibia jina Honorable Kaki Nyamai, MP wa Kitui South. So tumeenda after hapo they took me to that police station, Muthaiga Police Station. So wakanipeleka Muthaiga Police Station ambapo nimelala, na asubuhi wakaniambia tunatokea case, like wananipeleka kotini, niende nichajiwe na cyber crime case. So after tumeenda kwa kotini, sijui what DPP advised them, but finally waliniambia that turudi hapa Muthaiga Police Station because ni kama the case ilikuwa underweight, haikuwa na weight ya proceed. So tumekuwa pale Muthaiga, nimetoka na bond ya 50,000. So I'm now free and sasa narudi Kitui niendelee na kazi yangu ya activism. What I can say is that wanasiasa wazitumie nguvu zao za kisiasa kuintimidate watu wenye wana unearth what they are doing pale kwa ground. One, the MP has never called me.
Hajai kupigia simu. But she's the complainant.
Of course she is, because sasa ukisikia allegations zenye ziko hapo za embezzlement ya Kitui South CDF funds, of course unajua tu ni MP Dr. Kaki Nyamai. So to me, I was so embarrassed that an MP mwenye ni sitting MP anaweza sema na anasema namharibia jina when I'm telling the people the truth. Different stories, kuna mingi, lakini basically stories zangu huwa na major na reports kama the Auditor General report yenye huwa inareleasiwa. So nikichukua hapo ndio na sample different angles nafanya story nayo. Release on bond, wameniambia on 8 nirudi Kiambu Road, HQ ya DCI.
So uliambiwa urudi
Wako na hiyo period ya kufanya investigation. Nimewachia simu wachunguze kama hizo allegation ama whatever they want to investigate on my phone.
na MP.